Wale watu wanapenda mapenzi, generally kuna wase wanapenda tu love, unaona. So mtu anaweza kukufia, mtu anakukufia because of anything. Mtu anaweza kukufia juu anakupenda, mwingine akukufia juu kuna kitu anataka kutoka kwako. But in every love situation kuna drive, kuna kakitu fulani kamewabind, kamefanya mko pamoja. Na hiyo ndo niko nayo, nataka niwabongeshe leo. Na nimewambia hii story nafaa muende muiwatch pale Netflix. Inajiita THE MARKED HEARTS. MARKED alafu Hearts HEARTS. Enda watch movie alafu urelate na story nataka nikuchapie, kwa sababu out of the ordinary situation a man can do anything because of love. Mwanaume anaweza enda any extent to make sure that amepata kitu alikuwa anataka na imemfikia. So hii story ina flow aje? Kuna msee anajiita Simon Duque, kuna Valerie Duque, kuna Camila Duarte, alafu huyu mnoma kabisa sijui anaitwanga nani. Huyu mnoma mwenye sasa anafanya hizi deal, sijui anajiitanga nani. Jina yake imepotea, but ukienda kuwatch hiyo movie utaiona. Anajiita Zacharias Cienfuegos. So Zacharias Cienfuegos alifall in love na Camila Duarte. Na story ikianza, Valerie Duque na Simon Duque walikuwa lovers. So walikuwa wametoka tu kujibamba, kujienjoy, kwa party tu kawaida, tuseme tu umeenda party na kamrembo kako nini zimeshika, and then sasa mmeamua juu party imeisha, wacha sisi twende mtaani. So wakiwa kwa njia wanaenda mtaani, accident. Kumbe hata si accident, ni kitu imeshachorwa. Wakafanyaje? Wakaiba huyu mdem, wakaenda na yeye. After kuiba huyu mdem, huyu Valerie Duque, wameiba, wameenda wamemtoa roho. Hii roho kumbe wanataka kupeana kwa Camila Duarte. Hii story ni noma sana. Hamjui nini itakuja kuhappen. So after everything, after wamekidnap, wamegongesha hii gari kwa gari ingine, Simon Duque ameshindwa, amekuwa unconscious, wameiba mrembo wake, wameenda na yeye. So nini ina happen next? Vile wanaiba huyu mdem, kumbe mtu amepiga mission ya kuiba huyu mdem ni nani? Ni Zacharias Cienfuegos. Huyu ni msee top sana, ni msee ako anafanya kazi na jamaa fulani anataka kuwa the upcoming president. Na huyu msee ana act kwa hii movie ya THE MARKED HEARTS mwenye anataka kuwa the upcoming president of Colombia. Sijui kama unajua ile movie inajiita Narcos. Huyu msee ni among ile family ilikuwa inajiita the Ochoa's family. Ni among those people, sijui ni bro, sijui ni nani, but ni hiyo team. So unajua nini ina happen? Wanaiba huyu mdem, wanaenda naye wanamtoa roho, wanafanya mambo yao hapo, madaktari ni mission, kila kitu shapangwa. Wanaekea Camila Duarte roho ya Valerie Duque. Na hapo ndo story inaanza, kwa sababu by time msee atakuja kulearn bibi yake hakufia kwa accident ama nini ilifanyika, ni juu alijiuliza hata kama tulipata accident, mbona wife yangu alipotea hivyo hivyo? Ndio baadaye after case imetokea, kuna mtu amepatikana ametupwa kwa mto, kwenda confirm ni bibi yake, kuangalia, woi, bibi yangu alitolewa roho. Na hapo ndo akajua hiyo roho wamewekea msee mwingine, mde mwingine. Sasa mission ikaanzia hapo sasa ya kutafuta roho yake, roho ya mpenzi wake Valerie Duque. Sasa huyu ni Simon Duque ameweka mission. Zacharias Cienfuegos naye huko, si unajua ameshaiba roho, ako satisfied, bibi yake amerudi sawa. Sasa ndo unasikianga the haunted house, ile kitu unafanya inakurudia tu. Hiyo roho ilianza kumhaunt. Manze, it's not easy kuiba roho ya mtu yenye hujabuy, yenye haijakuwa willing, yenye msee hajajitolea akupe, inakuhaunt manze, inakumaliza, kwa sababu chenye ilikuja kufanyika kwa hii family ni one of the worst thing yenye ukakuwa msee rich ama msee poor na vitu kama hizi zikufanyikia, you can learn a lot, kwa sababu from hii movie love inatafutanga Na ya pili, kipendacho kinatafutanga na cha pili kinachokipenda pia. Kikiwezi achana, maybe tu kukuwe na kitu ingine. So hii movie hivyo ndo inaendelea. And then ina unfold tu pole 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 mpaka vitu zinakuja kutokea sasa. Kumbe bibi yangu aliuliwanga na roho yake kachukuliwa. So mission ikakuwa kutafuta wase walishika bibi yake mateka wakamuua. Walienda kila hospitali nini nini. Alafu sasa hapa ndo ujue kumbe mambo inakuanga tofauti. Camila Duarte, Camila sasa happenly sijui nini ilifanyika, waligongananga na Simon kwa party fulani, na kuna kitu tu iliwagonganisha tu, kumaanisha alikuwa ashajua sasa mahali roho yake iko, but sasa hakuwa sure ni hapo. But the more una watch movie utakuja kulearn alijua aje, nini ilifanyika. And for the time being mimi nawapea tu ma clue, ma hints za episode 1, episode 2 na episode 3. Ndio ukienda pale juu ni 2 seasons utafunguka mbaya sana. Na mimi nitakuwa nawapea tu pole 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 pole, u understand, na pia uko up to date. Ndio hata ile siku utaingia Netflix ukiwatch movie una understand pole pole, unaiweka into your own life na una learn something. So ni mdogo tu, stories zinakam tu pole pole za Netflix, stories za mtaani, stories za wapi. Tujibambe manze, to feel the vibe, tuko top. Wewe endelea kusubscribe, endelea kukua tuned in, turn the notification bell on whenever you see a premiere. Tukue pale gang gang, tufanye ile kitu, si ndio? Adios.